Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wala wazira lahu wala muina lah, wala mathila lahu wala nidda lah. Al-awwalu bila bidaya wa huwa al-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Katika darsa ambayo tupo nayo leo biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, tutaingia katika Suratun Nashrah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sura hii kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mafundisho ambayo yapo na hili tatizo ambalo linapatikana katika sura hii wengi wao wanalo. Sasa jitibu kupitia Alam Nashrah, kupitia tatizo lako hilo. Kama unasumbuliwa na maumivu ya kifua, kama unasumbuliwa na maumivu ya ndani kwa ndani katika kifua chako, itumie Alam Nashrah. Utaitumiaje? Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini kwenye kitabu chake hichi. Anasema, man qara'aha ala sadri nafa'ahu min dhaiqihi wa ala waj'i alfuadi sakan. Mtume anasema mtu yoyote atakaisoma Alam nashrah laka sadrak, hali ya kuwa mkono wake wa kulia akauweka kwenye kifua chake hapa, akawa anasoma Alam nashrah laka sadrak wa wada'na mpaka mwisho, hali ya kuwa mkono wake wa kulia akauweka kwenye kifua chake hapa, basi Mtume anasema nafa'ahu min dhaiqihi. Mtume Muhammad anasema mtu huyo Mwenyezi Mungu atamuepusha na mambo ya dhiki. Dhiki Allah atakuepusha nayo duniani. Lakini tu wa ala waj'il fuadi sakan, na maumivu ya kifua, kama una maumivu ya ndani kwa ndani ya kifua, ukachukua ukasoma Alam Nashrah hali ya kuwa mkono wako katika kifua chako hapa, basi wa ala waj'il fuadi, kama una maumivu ya kifua ya ndani kwa ndani, sakan, maumivu yako yatatulia kwa uwezo wa Allah na yataondoka bila shaka kwa uwezo wake na kudura zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alam Nashrah ni tiba kiboko ya kutibu maumivu ya kifua ya ndani kwa ndani. Lakini pia Mtume anasema ukichukua maji yoyote yale, kisha yale maji ukayasomea Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak, maji yale umeyachukua, ama ni maji ya mfereji au maji ya mvua au maji ya drop, ni maji yoyote yaliyokuwa safi na tahara. Umechukua maji kisha yale maji ukayasomea Alam nashrah laka sadrak mara moja tu, Mtume anasema waman shariba mauha, mtu yoyote atakayekunywa maji hayo yaliyosomewa Alam Nashrah mara moja, basi nafaahu min waj'i lhiswati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea maumivu ya tumbo. Kama tumbo linauma ndani kwa ndani, kama una vijiwe katika tumbo, kama mtu kameza kitu katika tumbo kimeingia mpaka tumboni kakimeza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu hicho hakitomdhuru mtu huyo. Na kama mtu ana maradhi, ana vijiwe tumboni, vichangarawe, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hayatomdhuru mawe hayo, na wala vijiwe vidogo vidogo havitokudhuru. Wal mathanati, na pia kama kuna vitu vibaya umelishwa sihiri katika tumbo lako, ukachukua maji ukasomea Alam nashrah laka sadraka mara moja, basi ukinywa maji yale, kama kuna sihiri katika tumbo lako, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala uchawi huo na sihiri hiyo inaondoka kabisa kwa Kupitia Alam Nashrah Laka Sadraka. Usiache kufuatilia hizi sura na hizi darsa na mtiririko huu ili uwe wa kwanza kupata darsa hizi, na ili umnufaishe mwenzako, umpe faida mwenzako kupitia Qur'ani hii. Bado tupo katika Qur'ani, tupo katika Suratun Nashra. Tukutane katika kipindi kinachokuja ili tuingie katika Suratul Dhuha. Wadhuha nao tuone maajabu yake ni yepi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe min alladhina yastami'una alqawla.